Habari ndugu, tunakusalimu popote unapotufuatilia, na hii ni channel ya Tukutane TV, ipo Baraka na uko mchini Marekani. Mimi niite Dinamike Malembe, mtangazaji wako, na kuletea leo mjadala wa amani au mazungumzo ya amani tarafani Fizi, makao makuu ya tarafa. Kumefanyika na mkutano wa amani, yote ni baada ya ukosefu wa usalama unaoendelea huko Fizi. Mkutano huo ulikusanya wabunge wa jimbo kama vile Mezo Escal, Alimasi Malumbe, John Mwiniwa, Bumbu Malite Jo, vile vile viongozi wa masekta yote ya tarafa la Fizi, bila kusahau viongozi wa magrupmenti, wami wote wa tarafa la Fizi, makapita na makundi yanayoshikilia silaha tarafani Fizi. Baadhi ya makundi ambayo yalikusanyika katika mkutano huo kulikuwa kundi ambalo linaitwa Mayele, vile vile Groupe Bishambuke, kulikuwa kundi ambalo linaitwa Zelambuma na kundi lingine ambalo linaitwa Zamu na ABC Kakobanya na kadhalika. Mtazamaji, bila kusahau vile vile kundi la Kamanda William Amuri Yakutumba aliyekataa kuitwa jenerali. Mtazamaji, makundi yote ya silaha yalilenga na kushutumu William Yakutumba ndiye mwanzilishi wa vurugo hizo, lakini Kamanda William Yakutumba alikataa na kusema kwamba hakuna vita vya Wabembe na Wafulero tarafani Fizi, lakini alisisitiza kwamba kundi lolote litakalojiunga na waasi wa Red Tabara yeye atakwenda kulipiga. Nikisema kupiga, mtazamaji, atakwenda kulishambulia.
Les Américains bado wanatafuta nini? Ya kutu bana bloquer balkanisation. Wengi na bloquer balkanisation, kuja tuko na pesa. Kuja tukuunganisha Wanyarwanda mkamate nchi. Mimi nakataa. Sitaishusha nchi yangu juu ya pesa au kutafuta madaraka. Mimi niko hapa. Na wale wako na watai hapa sema wengine wanataka Rwanda, wengine wanataka hivi. Ninaweza kuwatajia hapa mtu na mtu, mtu na mtu. Nilikuwa niko Abengo hapa. Huyo watu wasema Mayele anakuwa watua nini? Tua territoire za kutoka huko. Alikuwa na nani? Kila siku niko naongea kwa ndoa lake. General Badiou. Ananiambia mimi nasambe watu wote wa Sud-Kivu. Unasikia nini? Nikusanya watu wote ya Sud-Kivu. Ba groupe armé zote za Sud-Kivu. Hapana mambo ya vile. Mwache bongo hii. Kama sipendake kupole na kutikisika kumsimamo, sipendake mie niende nisinye na accord ya Bongo yenye kesho wataniuliza tupolisi hapa makoro yetu anasinyesinyia hapa kama ya butile kunini kufia hakuna kitu. Balienda Nairobi, Nairobi ileta nini? Balienda kwa mimi Kinshasa kufanya makoro kule ilileta nini? Mrejime ya Kabila ilileta nini? Bale bote ba mimi huko nasema pale. Mimi Mayele ange mimi nalikuwa nasema niko na regretter sana sababu Mayele iko hapa, nani Ngoma Nzito haiko hapa, na wengine wote wale wazirapo wakibukila wako hapa. Mimi kama angekuwa hapa nikuambia sema huyu iko hivi, huyu hivi, huyu na iko pale present. Na ilikuwa mimi ninyang'anya hata mabunduki ilikuwa na Zerambo na nilinyang'anya. PKM moja na ndombolo nilinyang'anya zile bunduki. Arme d'appui. Pour votre information. Pourquoi nilinyang'anya zile bunduki? C'est un désordonné. Uliza Idombo kazi yake kule. Muulize Colonel Ekembe. Iko nani? Iko hapa Minova. Colonel Ekembe anapiga adui wapi? Hapa Kamombo. Anapiga adui, anapiga makani kaka Kamombo. Mfano wa lazima soda wake moja anapotea njia, iko na bunduki ya PKM. Unasikia vile?
Ndio.
Anakimbia vile bunduki ya PKM. Soda mwenye anapiga makanika. Ule soda anakimbia, basoda ya Zerambo na banatombe kwa ule soda wa FARDC. Banamuua, banakamata ile bunduki. Ile PKM. Est-ce que utasema wewe uko mzalendo?
Hapana. Fake.
Na mpaka leo hivi Ekembe alikuwa anatafuta nani Jerambo Mabala arudishe ile bunduki na alipo ile mtu wake. Jerambo Mabala kimbia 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 kimbia. Bunduki ya gouvernement, bunduki alikamata mvua yenye haiko ya vita, mtu anakimbia vita anakimbia kwako. Kwa mosi kuna mtu kama wewe unasema kwa mtu wa gouvernement, uite kwa sababu gouvernement mtu wenu huyu mwenye alikimbia vita kwa Makanika. Mwenye alipigwa na Makanika anatawanyika. Nilinyang'anya ile bunduki. Unasikia vile? Ile bunduki niko nayo mimi. Nilisema sikumpatie ile bunduki nikanyang'anya. Nikamwambia watu yangu ilikuwa pale Bacharumba, si ile bunduki asipewe hayo ikuyo. Na hivi niko nasema na wewe hapa. Iko napiga leti la barakula. Lakini alikuwa ni kama Baraka kule kuibaiba masamaki kule kule tu. Fujo tu. Na mjue Conseil de sécurité de ya Fizi. Kama mnajua kudécider juu ya kumepeti groupe, mjue kama zingine zitatimiliki kidogo. Nasikia watu nasema Nzamu ni mwingine groupe. Nzamu ni mtu wangu. Unasema umjui.
Ulipewa jina.
Tu vois? Les opportunistes. Nzamu ni mtu wangu mimi. Mungu na créé. Un certain manière, niko abengwa ameingia kwa MONUSCO. Mnajua kama MONUSCO, les troupes de l'ONU sont venues au Congo pour soutenir et protéger les agresseurs. C'est ça la mission des Nations Unies au Congo. Kama mjue, ennemi numéro 1 wa nchi yetu si MONUSCO. Mimi nitawaambia kama hapa hakuna mtu anajua MONUSCO hapa. Niko na medali ya MONUSCO. Njoo ile nyumbani. Medali ya MONUSCO hii iko hapa.
Ya amani.
Unasikia? Mwenye akoka anaenrôler bafasi wakati mimi Yakutumba. Mwenye akoka na tracasser batu mouvement yako ni mimi Yakutumba. Ni balikuja heliko tatu zinakuja kujenga kwenye niko kweli bananifika hivi. Huku nani iko nayo hapo? Kama unasema sema oh, banatuteka Kenya huku, banatuteka huku. Uko nayo wewe. Lakini mimi mwenye kuwa nayo na katala MONUSCO. Njoo adui numéro 1. Hii yote ni kukuja kunipa hii sababu ya kunicaresser. Labda naweza kukubali mawazo yako. Maana yanaingia kwa MONUSCO Uvira. Hapa hapa kwa ile hapa hapa kwa 2019 hapa 2019 mwandiki 2019 aliingia kwa MONUSCO Uvira. Bananiita. Nasikia telefoni na mimi. Yakutumba uko wapi? Nasema mimi tumetoka maisha ya Kongo. Ututumie mtu wako moja tuko na réunion hapo MONUSCO. Ah, réunion. Mimi nasema mimi nitasikia vile wenyewe watasema kana tu. Anafika kwa MONUSCO, anakuta Mayele yuko pale. Anakuta c'est qui le docteur Lazare
Docteur Lazare Ebenezer.
wa Wanyarwanda wa Ebenezer, Docteur Lazare iko pale. Kutoka Minembwe. Anakuta ile mkubwa wa MONUSCO Uvira. Alikuwa anaitwa Abdulrahman na ingine jina hivi, alikuwa ni Nigérien, iko pale. Sisi tunakuita hapa, kuko problème moja tu. Tunapenda wewe tuambie chef wako. Tulikuwa anabloquer balkanisation. Tunapenda chef wako na naye huyu Mubembe huyu ndugu yenu. Na huyu Lazare wewe tuko ndugu. Mfanye kitu kimoja, mjiunge, tukabasie oni, tukabadoter, tukabafinancer pour que murenverser pouvoir. Mnapata vile?
Ndio.
Après kumwambia vile, bakasema il faut c'est que tumwambie, tumuexplique mzuri. Bakasema no, nani Mayele ndio anakuexplique.
Ananiexplique hivi, nasema hapa ndio wakati wa kupata pouvoir hii. Bazungu ndio watatusoutenir. Mimi nasemaka kitu na preuve. Ndio maana nasema ila ndio kwa ule oze niko naye kule na mfunga kule. Wakati ananiambia ule nani ule wa MONUSCO na mimi ananiexplique kitu ile ni kitu moja. Lazaro anakamata telefoni. Anasema kibenda ya kukazakaza. Anasema kama mimi niko mtoto wa Nganja, kama mtu unajua kwetu nilizaliwa kule Nganja. Tuko na wewe huko mtoto wa Nganja kwa msaada tuko bandu, tuko ndugu. Tufanye kitu hiki ni chetu tunapewa. Mkibenda ya kukaza. Mimi namwambia Lazaro usinichezee mimi. Mimi siko sawa wewe mama ile Mungu wangu pale. Tangia leo ukome na vyako. Mfanye mimi na Lazaro kule na mjikule nitawaponda sana. Na pale nasema inarudia pale. Kuna mtu ambaye yuko hapa akaenda uliza chef wake basi yeye bila ajue na yeye ni mimi. Abi ya yeye naye kushinda mimi. Mimi nitakwambia hivi. En 2005, mimi niko hapa. Nilifanya formation ya Pakistani pale Uvira. Mimi Yakutumba. Niko na brevet ya qualification ya commandant bataillon. Je suis technicien d'état-major. Napaswa kucommander bataillon. Niko na ile brevet. Hapana watu wengi wanasema hapo kusema sema. Je suis militaire tout fait. Kama huyu. Na elema kama uko militaire na ukipata elema nyingine ya yulu uko patriote. Okay. Unaweza kuwa militaire mais tu n'es pas patriote. Uko mtu kule. Militaire anapaswa kuwa mzalendo wa kweli. Kama mimi Yakutumba, si kitabu. Na kuna mtu mmoja anasema hapa sema Yakutumba tulimwona alienda Uganda anasinyesi ya kile yake pale. Mwenye atasema pia ile habari hapa asimamishe kidogo. Hawatamsikia. Machantage batu wako wanaangalia hapa sababu ya kupenda kuvunja leadership ya Yakutumba. Na hamtaweza. Sababu kenye niko nacho si changu na si cha wanadamu. Mimi namuomba Mungu usiku na mchana. Niko na église juu ya nchi yangu. Niko nawaambia hivi, juu ya nchi yangu sitatoka mu décision yangu hata hii hata moja, hata siku moja sitatoka mu décision juu ya nchi yangu Kongo. Amujue valeur ya Kongo. Watu wengi hapa wajue valeur ya Kongo sur le plan international. Kongo ni nchi ambayo inapaswa kuitwa puissance. Congo. Parce que pour une nchi itoe puissance, il faut trois critères. Critère ya kwanza, usiku kuna espace kubwa, espace superficie. Pour puissance, il faut richesse. Nchi yako iko na richesse. Puissance peuple. Kuna watu wengi. Voilà trois critères. Ndio maana kuna wenzetu wazungu leo. Mapays ilikuwa déjà na katiwa katiwa hivi. Beko naendelea kujiungaunga. Donc Allemagne, mu guerre ya 40-45, baliscinder en deux parties. Mwe mko nasoma mnajua vile. Bakafanya mur de Berlin. Mais dans les années 93 hapa, balisema tuko affaibli. Il faut tufanye nini? Tufanye réunification. Bakavunja mur de Berlin. Leo Allemagne iko puissance. Nasema bongo hapana? Hapana kusema sema kitu nasema kenye kinakuwa Yakutumba hivi, Yakutumba hivi, Yakutumba hivi, mavi yako wewe. Mnasikiza? Mimi nasema niko na choc. Souffrance niko na juu ya nchi. Ba député huko hapa. Mjue souffrance niko na juu ya nchi. Combien de fois j'ai souffert? Kabila kunipa amani kabila. Tulikuwa kabila kunipa amani. Nitaba Murenio Uvira na kama kalikuwa anaweza kuwa shahidi wangu hivi. Kayamba alikuwa Abdul Walala alikuwa nguvu, alikuwa Mayele, le Mayele en question alikuwa mwili kikao. Tukainforme commandant vile alikuwa colonel Mtupeke à l'époque il était colonel. Tunafanya ile kikao. Mimi niko naambia tukatale ba présence parce que nchi yetu mtaenda kwa mtakamatiwa en otage na mtachukua na Banyarwanda mwenye kule mtaenda kwa armée ya Kongo. D'ailleurs, niko na féliciter sana le chef de l'État actuel Felix Tshisekedi, mwenye ajue kazi yake atadharau Tshisekedi, lakini mimi mwenye anajua kazi ya Tshisekedi yenye anafanya le positif, nakwambia kwamba hakuna mtu anaweza dharau Tshisekedi hapa, ni kutokujua. Ce n'est pas pour rien Tshisekedi kusema kama acréer institution inaitwa RADE, haiko bure, ni acte ya patriotisme ya yulu sana, iko na défendre kama mfataki. Na wakati wote sisi tuko tunasema hivi, watu wengine watakuwa wanasema no, peut-être anafanya anajipendekeza hivi. Mimi sijipendekezi. Kabila aliniita wakati mimi nakataa kwenda ku brassage. Niko na menace Bisoko, niko na menace Makanika.